Tumeshaeleza udhu wa Kiislamu na udhu kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kabla hujauendea udhu, ndugu zangu, kuna vitu lazima vikamilike. Kitu cha kwanza kinachotakiwa kukamilika ni maji. Sasa basi, hatutoenda kwanza kuuendea huo udhu kwa sababu maji bila kuyatambua yakoje, kuna wakati mwingine katika maisha yetu ya kawaida twaweza tukawa tunatumia maji tukidhani kuwa tumetia udhu, lakini ikawa ni kinyume na vile ilivyo, kwa sababu tu ya kutoyajua maji. Kwa hiyo nitapenda kueleza kwanza maji, tuyatambue maji yako ya design gani, ili ukishajua kwamba sasa nataka kwenda kutia udhu, ushikamane na maji haya ambayo tunakwenda kuyauliza. Wanachuoni wa fiqhi, mwanachuoni kama Sayyid Sistani anaeleza katika Minhaji Salihin maji, na hii taban inaweza kawa ni itifaki ya wanachuoni wengi, maji wameyagawanya kwenye vigawanyo vikubwa viwili. Ndugu yangu Muislamu, nataka ujue maji yapi katika hivi vigawanyo viwili wewe utaweza kutawadhia na haya mengine utayafanyia nini. Wameyagawanya maji katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza kwenye lugha ya fiqhi yameitwa maji mutulaka. Naomba niikariri ili tamshi, yameitwa maji mutulaka. Maji mutulaka ni yale maji ambayo ni safi kiasi ambacho hayajachanganywa na kitu chengine wala hayajakamuliwa kutoka kwenye kitu chengine, kwa namna ambayo mtu akiyaona tu yale maji, ukimuuliza haya ni nini, atakwambia yanaitwa maji. Yale maji ambayo hayajatoka kwenye sura yake na jina lake la kuitwa maji. Nimesema maji haya yanaitwa maji gani? Maji mutulaka ni maji ambayo hayajatoka kwenye jina lake la kuitwa maji. Hii ni aina ya kwanza. Twende katika aina ya pili ya maji. Aina ya pili ya maji hapa, ndugu zangu, tunataka tuulenge udhu ule tuliouelezea. Aina ya pili ya maji ambayo yanatambulika katika vigawanyo vya fiqhi yanaitwa maji mudhafu. Nataka nilirudie neno hili kwa sababu ni neno la kitaalam la kifiqhi. Maji haya yameitwa mudhafu. Nini maana ya maji mudhafu? Maji mudhafu ni yale maji yaliyotoka kwenye jina lake la kuitwa maji. Nitawapa mfano wa maji hayo. Ni yale maji yaliyokamuliwa kutoka kwenye kitu chengine, yaani maji ya miwa, maji yaliyokamuliwa kutoka kwenye matunda, juisi zile, soda zile na maji mengineyo ambayo ukiyaweka kwenye uhalisia wake hayaitwi maji, au maji yaliyotiwa rangi yakatengenezwa kama vile chai, ushaitia majani, ile sio maji mutlaka tena. Haya maji ya dizaini hii, ndugu zangu, ndio yanaitwa maji mudhafu. Hili ni neno la kitaalamu na ndio maana nalikariri mara kwa mara, ili hata mtu wa mwisho wa kawaida asiyefahamu lugha za kitaalamu za fiqhi aweze kujua nini maana ya maji mudhafu. Na hapa tunataka kuyaelekea ni maji gani ambayo wewe utafaa kutawadhia ili udhu wako uwe ni sawasawa. Je, ni maji yale ya mwanzo mutulaka au ni maji haya ya pili yaliyoitwa mudhafu? Kwa hivyo ndugu zangu, tutambue kwamba maji mudhafu ni yale maji ambayo yametoka kwenye jina lake maji. Leo mtu ukimletea soda ukamwekea mezani, kwambia bwana hii ni nini, hata kwambia ni maji, kwa sababu yashatoka kwenye jina lake la maji, yamekwenda kwenye jina jingine. Kwa hivyo haya maji ya design hii ni mudhafu. Hukumu ya mudhafu, haya maji yenyewe ni tahara yenyewe kabisa yalivyo. Hayo maji mudhafu haya ya pili tuliyoelezea ni tahara, lakini hayawezi kutoharisha chochote kilichonajisika. Naomba nirudie tena, maji haya ni tahara, sio najisi. Maana yake unaweza kuyatumia kwa matumizi mengine, kunywa labda kama ni juice au ni soda au ni chai, kunywa unaweza kuyatumia.
Lakini kama umeyachanganya na vitu vingine labda kwa ajili ya dawa, pia unaweza ukayatumia. Haya yanaitwa mudhafu, ni yenyewe kwenye uhalisia wake ni tahara, lakini haya hayawezi kutaharisha chochote. Sehemu ikiingia najisi huwezi kuosha kwa soda wala juisi wala chai wala maji ya miwa, lakini pia huwezi ukatawadha kwa soda wala juisi wala chai wala maji ya miwa. Yenyewe ni tahara, lakini hayawezi kutaharisha tahara ya wazi, wala hayawezi kutaharisha tahara ya ndani. Na tahara ya ndani tunayoizungumzia hapa, ndugu zangu, ndiyo ule udhu ambao tutakwenda kuuelekea. Haya ni maji mudhafu. Nimeyatanguliza haya kwa sababu sio sehemu ya maudhui yetu, na kwa kuwa ndiyo yale ambayo hatufai kutawadhia. Sasa turudi kwenye maji yaliyoitwa ni maji mutlaq. Ndugu zangu, haya maji mutlaq, nimelifasiri neno mara kwa mara kwa namna ambayo hata mtu ambaye wa mwisho hajasoma fiqhi anaweza kuelewa nikisema maji mutlaka ni nini. Yale maji ambayo ni halisi kabisa, mtu ukimwonyesha atakwambia haya ni maji, akiyaonja anakwambia haya ni maji, hayajaingia chochote, hayajanajisika. Maji haya ndugu zangu ni tahara kwanza, hayo yenyewe, na pia yanaweza kutaharisha. Aha, tumepata jawabu ya kwamba maji haya yenyewe ni tahara. Yaani tukisema tahara ni lugha ya kifikihi, maana yake ni maji safi yanayofaa kwa ajili ya kutumia kwa matumizi ya ibada, ndiyo maji tahara. Yanaweza kaja maji yakawa safi na sio tahara. Nini maana maji kuwa tahara? Ni yale maji ambayo ni masafi, unaweza kutumia kwa sehemu iliyochafuka kwa najisi ambayo haifai kisheria. Kwa hiyo maji mutlaka ni tahara yao wenyewe, hayo yenyewe ni tahara, lakini pia ukiachiliana na utahara wake yanaweza kutaharisha kilichonajisika. Maana yake maji haya tunaweza kuchukulia udhu. Jibu tumelipata ya kwamba maji pekee ambayo utafaa wewe kuchukulia udhu ni yale maji yaliyoitwa mutulaka. Maji pekee utakayofaa wewe kuchukulia udhu ni yale maji yaliyotambulika kama maji mutulaka. Je, ndugu zangu, inatosha kuwa tu kwamba maji ni mutlaka ukachukulia udhu? Tuna maji mangapi katika majumba yetu ni mutlaka hivyo hivyo, lakini hayafai kuchukuliwa udhu? Ni lazima tujue kigawanyo chengine. Maji haya kuna yale ambayo yananajisika, yakiingia tone tu hufai kutawadhia tena. Kuna yale ambayo hayanajisiki mpaka yabadilike rangi, harufu na ladha, tena yawe yamebadilishwa kwa najisi. Ehe, hili nataka lieleweke pia. Ndugu yangu Muislamu, haitokutosha wewe uko nyumbani kwako kwa kuwa tu umeambiwa maji mutulaka ndiyo maji naweza kutawadhia, basi mtoto akapita pale akachezea chezea, tone la mkojo likaingia kwenye ndoo ile, likiingia tone la haja ndogo, wajua kwamba maji haya ni maji ya aina gani? Je, yatabakia kuwa tahara au yatakuwa yamenajisika? Na hapa ndipo ujue kwamba maji haya nayo pia yana hukumu zake. Sasa maji ambayo utafaa kutawadhia pekee ni yale ambayo ni mutlaka, ambayo haijaingia najisi yoyote hata tone. Ili yawe ni tahara na yakiingia tone hayanajisiki, ni yale maji ambayo yatafikia lita 1200. Kwa lugha za kitaalamu imeitwa kuri. Kuri ni kwa vipimo vya mikono ni shibiri ambazo zinakwenda hizi shibiri, zikifika shibiri 4.5, haya maji tayari yanaitwa kuri. Upana, urefu na kina. Kwa hiyo maji yaliyokuwepo kwenye kipimo hicho shibiri 4.5. Shibiri ni kutoka kidole gumba kwenda kidole cha kati, hiyo ndio shibiri. Wengine wamesema ni kidole cha mwanzo ambacho ni sababa, lakini hasa uzuri ni kidole cha kati ndio shibiri. Kwa hiyo kama maji yako umeweka kwenye kipimo hicho, ndugu yangu, wataka utawadhe, jiulize yako kwenye kipimo hicho, ukipima zile shibiri zimefika 4.5, urefu, upana na kina, Ni 4.5, ndani yake kuna maji. Haya maji hayo hayatunajisika, yanaitwa kuri. Kwa vipimo vya lita, ziwe ni lita 1200, maji hayo yatakuwa tayari ni kuri na yanafaa kutawadhia. Hayatonajisika mpaka uone kwamba yameingia najisi na ikabadilisha rangi. Kwa mfano, ameingia matone moja la damu, rangi ya maji haikubadilika, harufu haikubadilika, wala ladha, maji hayo unaweza kutawadhia. Ameruka ruka mtoto mule, ametia mathalan ametia haja ndogo mule, yale maji hayajabadilika harufu, ladha wala rangi, hayo maji hayo utatawadhia. Ndugu zangu Waislamu, maji ambayo utakuwa nayo ndooni kwako hayajatimia vipimo hivi kwenye ndoo, utakuwa nayo kwenye jagi, kwenye birika nyumbani kwako, kama hayajatimia vipimo hivi, yakiingia tone tu la najisi, tone la najisi, hayo maji ndugu zangu hufai kutawadhia. Na kariri, maji ambayo utakuwa nayo nyumbani kwako ndugu yangu Muislamu, yakiwa hayajafikia vipimo hivi tulivyovieleza, maji hayo hutoweza kutawadhia.